Karibu Tuzo Online.
Wachezaji ya ni kocha huyo.
Zirudi basi, ruksa.
Mwishoni nitapiga mwishoni. Wachezaji wote ukizungumza nao, wana Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, awajalie uhai, Jumamosi waje hapa. Wote. Yaani kinachonifurahisha mimi ni kwamba hawa wachezaji wana utayari wa kwenda kupambana. Kuna wachezaji kuwa fit alafu na kupata utayari. Hawa tayari wana utayari wa kwenda kupambana kupata pointi tatu. Hakuna tunachokitafuta sisi Jumamosi zaidi ya ushindi, ndugu zangu waandishi wa habari. Hatuna option nyingine Jumamosi. Jumamosi kwa Yanga, matokeo ambayo tunatafuta hapa ni ushindi. Kwa hiyo kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho tutaiona Yanga inatafuta ushindi Benjamin Mkapa.
Hesabu zilizokuwepo ni alama 3 kama ulivyoweza kuzungumza, lakini tukiangazia TP Mazembe nao hesabu zao ni alama 3 japokuwa ni uwanja wa ugenini. Hii haileti ugumu wowote, maana tukiangalia msimamo wa kundi bado una nafasi nyingi kwa kila timu.
Ugumu wa mchezo uko hapa. Mazembe na yeye anakuja hapa, ni pumzi yake ya mwisho. Yeye anakuja kupambana hapa liwalo na liwe. Unajua mechi ya liwalo na liwe?
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Na yeye anajua akifungwa shughuli yake inakuwa imemalizika. Na sisi hivyo hivyo, kwamba tukipoteza kwa Mazembe shughuli imemalizika. Sasa faida iko wapi? Faida ni kwamba sisi tutacheza nyumbani, na ndio maana tunawaomba mashabiki wa Young Africans waje watumie hiyo faida. Mazembe alikuwa na mechi Kongo, akatumia faida hiyo, mashabiki wao wakaja, tukapambana tukapata sare. Kwa hiyo nafasi na sisi kutumia faida ya uwanja wa nyumbani. Na hivi tena ndugu zangu wana Yanga, ligi imesimama mpaka mwezi wa 3. Yaani kimsingi hapa kuna mechi mbili tu za Yanga. Sasa imagine utakaa miezi miwili hujaiona, gusa achia twende kwao. Unaweza ukaumwa. Kwa hiyo ni bora ukaja hapa, sababu dozi za kimataifa tutaziongeza kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha anayekuja kulipia mechi yake ya Jumamosi ana enjoy kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii si mechi ya kawaida, ni mechi nimekwambia hapa ya kufa na kupona, na kwa Mazembe ni mechi ya liwalo na liwe. Yaani wao wakija hapa ni either watufunge au tuwafunge warudi kwao. Ndio mechi stand situation yake ipo hivyo.
Inaitwaje?
Level hii ni gusa achia twende kwao. Sasa ni ki-international, yani ni kimataifa zaidi. Kwa hiyo hii sio mguso wa nyumbani. Huu ni mguso ambao hata wazungu watashangaa wakiuona. Nilikuwa nagusia engo ya mashabiki wa Yanga kuja kiungwana Jumamosi. Sisi tuna sifa ya ungwana. Sifa ile ya kung'oa viti, kupiga watu ni sifa ya kihuni inayomilikiwa na timu za kihuni. Sisi Yanga sio timu ya kihuni, ni timu ya waungwana. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kwa wingi, tuje hapa Benjamin Mkapa, tuje tuishangilie timu yetu. Bas sisi kama hasira tuko nazo ni hasira za pointi 3. Kwa hiyo tuje tushangilie kiungwana, kistaarabu, asirushe mtu hata chupa hata moja. Chupa ni kwa ajili ya maji kunywa, tulia uenjoy ball. Tulia ufurahie ball. Hata akija mpinzani akakukwaza, mwambie mimi hasira yangu na wewe anaimaliza Pacome pale kwenye pitch. Wala mimi sitakugusa. Fanya mambo yako, lakini chuki yangu na wewe ataichukua Prince Dube, atakwenda kuifanya pale kwenye pitch. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kiungwana, kistaarabu, na asitokee mmoja katika sisi akawasha labda fataki, sijui akafanya nini. Hapana, vitu hivyo haviruhusiwi. Tulinde hadhi ya timu yetu, tulinde pia burudani ambayo unaipata. Sababu ukifanya vitendo hivyo unaweka timu yako kwenye hatari ya kucheza mechi bila mashabiki. Nyote mmeshuhudia sasa hivi CAF wamekuwa wakali kweli. Timu nyingi sasa hivi Afrika zinacheza mechi bila mashabiki kwenye viwanja vyao. Kwa hiyo tusiingie kwenye huo mtego, tuje kiungwana, tu enjoy boy, tufurahie, tupate point 3 inshallah, tuende nyumbani tukashangilie.
Hamuna visasi nyinyi.
Hapana. Sisi kama tuna kinyongo ni dakika 90. Tutakufunga hapa, tukishakufunga tunaondoka nyumbani na furaha. Hatuna mambo ya kupigana pigana Yanga kabisa, wala hatuna rekodi hiyo. Na wana Yanga ni waombe kila mmoja akawe balozi kwa mwenzake, mwambie tunakwenda kupata burudani, tunakwenda kuenjoy timu yetu leo. Hakuna mambo ya fujo kabisa hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuwaambie na wale wa Kongo ambao wamesafiri kuja hapa, Wakongo ambao wanaishi hapa, Wakongo wengine wa kukodi, Wakongo wengine wa kudownload, tunawakaribisha wote Benjamin Mkapa waje.
Djigui Diarra
Kama kuna kitu wanahisi Yanga watawafanyia, hicho kitu kipo nayo dakika 90 hapo kwenye pitch. Hasira zetu tumemtuma Stephane Aziz Ki akazibebe na azitoe hapa Benjamin Mkapa Jumamosi, watu wapate kufurahi. Maswali yameisha?
Djigui Diarra tumemwona amerejea, tumeona uwanja wa mazoezi leo hapa.
Yeah.
Vipi? Tayari tutegemee kumuona kwenye mchezo wa TP Mazembe?
Sasa hiyo itabakia maamuzi ya makocha, lakini makipa wetu wote wako fit na wako tayari kwa mechi. Yanga sasa hivi unaweza ukarusha jezi tu, atakayedaka yoyote anaingia kufanya kazi. Kwa hiyo watakavyoamua walimu basi Mambo yatakuwa hivyo. Mimi ningekuwa kocha kwa Yanga hii na mechi ya Mazembe, wala singejistress. Shafahamu kuna gusa achia twende kwao. Hamna maelezo mengi yako hapa.
Atakayedaka
Hata yote atakayeanza ukipata mpira kwa Jobu kwa Jobu, kwa Aucho kwa Aucho, kwa Pacome kwa Pacome, kwa Dube goli.
we, mbona ushatoa siri sasa?
Hamna maelezo mengi. Sasa si pasi, kwani Yanga ina pasi ngapi sasa hivi? Pasi tatu tu kama ananyosha nguo ya mtoto wa shule. Ta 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 vaa shule.
Wanainuka watu.
So anacheza mpira kama ananyosha kanzu huku hapa huku, hapana. Pasi tatu tu. Wewe una mtoto? Sisi tuna watoto hawa kindagati tunajua nguo zao kidogo kidogo. Yaani ukipeleka ya kwanza, ya pili, ya tatu umemvesha shule kwenye gari.
Ni mambo ya Yanga.
Lakini mwitikio ukoje kwa wananchi kiujumla?
Mwitikio mpaka sasa hivi sio mzuri, sio wa kuridhisha. Sitaki kudanganya hapa. Mwitikio sio wa kuridhisha. Unajua kuridhisha maana yake kwa mechi kubwa kama hii pengine leo tiketi labda 35,000 40,000 zishazinunuliwa, lakini bado hatujafika huko. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuendelee kununua tiketi kwa wingi. Tuna siku ya leo na tuna kesho Ijumaa inshallah. Tununue tiketi kwa wingi. Hii sio mechi nimesema ya kawaida, ni mechi pia imebeba heshima yetu. Sisi Yanga tukitolewa hapa tutakwenda kusimangwa kwa miezi yote ambayo ligi itasimama. Yaani imagine ligi imesimama alafu sisi tumetolewa. Yaani tutasimangwa sana. Unaelewa? Itakuwa ni jambo la aibu hata mtu kutembea na jezi ya Yanga utakuwa nzito. Kwa hiyo aibu hiyo tuje tuipambanie wana Yanga. Yaani Jumamosi kata tiketi yako njoo Benjamin Mkapa ukijua naenda kupambania heshima ya Yanga yangu ili niepuke masimango. Kwa hiyo kataa masimango, kata tiketi, njoo upate burudani.
Ndio uone TRA
Basi. TRA touch, release, attack.
attack
Touch, release, attack.
international zaidi.
Mamlaka mapato. Yaani hiyo utadaiwa wewe mpaka uitoe. Hiyo asitie si kodi ya mbali.
Kumbe ndo maana yake hiyo.
Alafu hii kuna mahali inakwenda ujue hii.
Inaenda wapi?
Gusa achia twende kwao. Huko kwao hatukumtaja. Tutamfikia tu siku. Hiyo sehemu yetu tunaenda. Tutakuja kuwaambia siku. Kuna sehemu tunaenda sisi kama Yanga.
Wakalipe kodi
Gusa achia twende kwao. Kuna watu watakuja kuiona mamlaka mapato imefika TRA na watazama hivi.
na una madeni kibao.
Lete chetu.
ALI Kamwe, licha ya kwamba mlipata sare Kongo, lakini mmeenda kukutana na timu ambayo ina historia kubwa kwenye mashindano haya, makombe matano ya Afrika.
Sawa.
Ni timu ambayo inatisha kwa mashabiki, au mnaichukulia kirahisi kutokana na performance ya Yanga ilivyo sasa hivi?
No, hatuchukulii mechi kirahisi. Tunafahamu Mazembe ni timu kubwa, yenye historia kubwa, yenye wachezaji wakubwa na ina makombe pia ya taji hili. Ila kwa Jumamosi hata Mazembe angeungana na Al Ahly wakaunganisha na makombe yao, wangekuja Benjamin Mkapa bado gusa achia ingefanya kazi. Yaani Jumamosi Yanga hatuna option nyingine ndugu zangu waandishi wa habari. Yaani msifanye kama mnakuwa na wasiwasi. Yanga mmejiandaa kutunza ili si tunzeni.
Tanzania tena kaka.
Nasemaje? Jumamosi sio makombe tu, hata wangeachanganya na yale Al Ahly, wangeachanganya sio na timu gani mengine, sijui Zamalek, yote bado yasingekuwa na msaada kwao, kwa sababu gusa achia twende kwao Jumamosi hapa haiangalii mtu usoni na haitabiriki. Yaani ya Jumamosi kwa haieleweki hivi. Kishtuka mtu hapa, kishtuka Pacome hapa, kishtuka Max huyu hapa. Tutashambulia ndugu yangu. Sasa nataka niongee vitu vya ndani, mimi ninyamaze mimi.
Lakini kama umewaandaa mashabiki wa Yanga kuwa wapole endapo chochote kitokea, maanake tunajua kwamba inapotokea labda timu imefungwa ndipo ambapo mashabiki wanaweza ka react na kufanya vitu tofauti. Inawezekana kama kuna hofu ambayo umepatwa nayo,
Sina, yani nikwambie ukweli ndugu yangu, toka nimeanza kazi ya kuwa msemaji kwenye klabu hii ya Yanga, sijawahi kuwa na wasiwasi na mechi yoyote ambayo nacheza na Simba. Sijawahi kuwa na wasiwasi na mechi ambayo Yanga inaitaka mechi kama ya Jumamosi. Yaani moyo wangu una amani basi kabisa. Na niwaambie wana Yanga wajiinue kwa imani na waje kwa furaha kubwa Jumamosi hapa. Tutapiga mpira mkubwa sana ndugu zangu. Unajua wale Al Hilal Omdurman kuna pattern zilikuwa hazijakaa sawa kwenye gusa achia twende kwao. Bahati mbaya wakaja kwetu. Kuna pattern kidogo zilikosekana. Ndio maana tunaambia na gusa achia twende kwao, wakawa wanakuja kwetu.
Ikagusa achia njoo kwetu.
Njoo kwetu wakatuweka mbili. Safari hii pattern imeenea, imeshatimia. Yaani mfumo umeshakaa sawa. Hili gari limeshakata breki, linaanguka hivi. Utaka kuja mbele unalo. Kwa hiyo sina mashaka hata kidogo. Mimi huwaga nakuja mazoezini nazungumza na players, nikiona sura zao, nikiona utayari wao, nikiona viongozi wangu. Unamuona hapa Arafat Haji yupo hapa. Yupo hapa.
Vice.
Pemba Boy yupo hapa Arafat Haji. Katoka huko kaja hapa. Yuko pale mjumbe. Umeona mjumbe? Rogers Gumbo yuko hapa. Nikishaonaga dalili hizi tu najua kweli Jumamosi kazi itafanyika hapa.
watusalimie.